Wamama wote hawa wakienda nyumbani wakatoa nguo zao, wanaanzisha Walmart nyingine. Wengine huko wanasema mchungaji, kwani sasa wachungaji ndio wote wanajulikana? Najua tuko na tuchungaji hatueleweki, na huenda hata nyie mlioko hapa mliondoka na kanisa la mtu.
Share TV. Katika mateso tunashiriki furaha. Kwa maumivu tunaleta amani. Hata huzuni na kuachwa tunakupa upendo. Tazama Share TV. Together we testify. Subscribe our YouTube channel.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa kuwepo kwako, na Mungu awabariki sana waimbaji. Siku moja nilisema, nafikiri nilikuwa sahihi, nikasema sijawahi kuona Mkongo asiyejua kuimba. Kama wewe umewahi kumuona uje uniletee. Yaani mtu kutoka Kongo, Burundi, Rwanda hajui kuimba. Sisi tu wa Tanzania ndio tuna fight. Ndio maana siku hizi hata makanisa ya Kenya, Tanzania, wapigaji wa vyombo wengi ni kutoka Kongo, kwa sababu Mungu amewajalia kuimba. Kuna wakati kwaya zilikuwa zinaimba hapa mpaka unasema hii itakayofuata itaimba nini? Alafu inayofuata ndio inaimba zaidi, inayofuata inaimba zaidi. Piga makofi kwa waimbaji, haleluya! Na sio waimbaji tu, mpaka walimu wao waliowafundisha hizo nyimbo. Kwa kweli kwaya zote zimeimba vizuri. Pastor aliniambia nihubiri masaa mawili, lakini nitahubiri lisali moja, moja na nusu. Mtakuwa mjachoka kweli? Mimi na kwa uzoefu wangu ninajua siku ya mwisho watu wanawaza mambo mawili: huo mkutano na safari ya kurudi. Maana kesho lazima mwende kutumika, mabiri yanatusubiri. Yeah. Marekani ni nchi ya mabiri. Marekani ni nchi ya tarehe. Kuna watu Jumatatu kesho ni tarehe mbaya, wanatakiwa kulipa. Wengine tarehe zingine. Hii ndio Marekani. Kwa ndio maana mnaona tunahubiri, tuna balansi muda ili watu wakajiandae kesho waamke vizuri kwa ajili ya kwenda mkazi. Amen. Kwa hiyo ameniambia nihubiri lisali moja na nusu, alafu tutawaachia wale waimbaji kwaya zilizobaki nazo ziimbe. Hatutaki mtu atoke hapa hajaimba, si ndio? Wale waliokuwepo jana, nilisema hakuna haja ya mimi kujitambulisha kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaosikia Kiswahili wanamfahamu Mgogo. Walionikwepa ni wale ambao hawasikii Kiswahili, lakini watu wote ambao wananisikia Kiswahili, karibia wote wenye smartphone, smart zile simu kubwa, wanamfahamu Mgogo ni nani, kwa sababu hata usipopenda kunifuatilia watakulazimisha unisikilize kwenye magrupu ya WhatsApp. Utalazimika, utanikuta huko TikTok huko. Watu wamefanyia mahubiri yangu mengi challenge. Kuna wengine wanavaa magunia, wengine wanavaa masufuria, wengine wanavaa manini, lakini wote hao ni wadau na wasikilizaji wa Mgogo. Mtu mmoja alisema hawa watu wanaotumia sauti yako kufanya maigizo maigizo na wanatengeneza hela, si uwakamate? Nikasema no, huduma zetu lazima zifike mahali ziwasaidie na wengine kupata mkate wa kila siku. Kama hao wametengeneza linki zao, wamefungua YouTube zao, TikTok zao, Wanatumia mahubiri ya Mgogo kupata riziki inayowasaidia kulipa kodi, kusomesha watoto. Mimi kwangu ndio baraka. Amen. Kwa sababu mbali na hayo, hata hao pia wananitangaza. Watu wengi wamenijua kupitia TikTok kwa kupitia hao hao wavaa masufuria, hao hao wanaovaa magauni, hao hao wanaovaa manini. Watu watakapomhitaji mhubiri hawatawaita wao, wataniita mimi mwenye sauti. Amen. Kwa hiyo mimi sina shida nao. Kwa hiyo kila mmoja anamfahamu Mgogo kupitia mitandao. Wangapi wamewahi kumsikiliza Mgogo kupitia mitandao? Hey. Kumbe wote nyie wachungaji mnaona, na mimi niko na memba, niko na washiriki, lakini bahati nzuri kwamba hawa sadaka hawaleti kwangu, wanasikiliza tu, wananiacha, sadaka wanaleta kwenu. Kwa hiyo muwe na amani, hawatumagi sadaka. Hebu muulize jirani yako, umewahi kumtumia Mgogo sadaka kweli? Unasikilizaga tu unasema huyu baba anatubariki, anaponya ndoa zetu, anaponya familia, kwa kweli Mungu ambariki. Sasa Mungu ananibarikia kupitia wapi kama sio kwako? Unafikiri kuna pesa zinatokaga mbinguni kushuka? Pesa Mungu ananipa kupitia watu, na watu ndio wewe, na wewe hujawahi kutoa na kusingizia. Umewahi kuchangia? Au mnafikiri mahubiri huko yanawekwa kwa jina la Yesu? Yanawekwa kwa internet, na internet haipo ya bure, tunalipia. Amen. Mwangalie jirani yako, amebadilika sura. Sasa kuna watu wanasema, unajua jinsi ya kukuchangia tunashindwa. Haya, sasa niko mwenyewe hapa hivi, na mimi nahitaji tena internet, nahitaji namba ya simu. Sasa niko hapa physically, hakuna haja ya Zain, hakuna haja ya WorldRemit, niko hapa. Wangapi wako tayari kuchangia huduma ya Mgogo? Punga mkono kama uko tayari kuchangia huduma ya Mgogo. Tutaweka hicho kipindi baadaye. Amen. Nafurahi kumwona rafiki yangu amekuja leo. Wewe ndio utachangisha huduma ya Mgogo leo. Uhakikishe zinapatikana. Kama hazipatikani utatoa za kwako. Piga makofi mengi na vigelegele. Jana tulikuwa na somo linalosema jinsi ya kumtumikia Mungu. Tumepewa kichwa kinachosema, tumenukuu maneno ya Yoshua. Anawaambia wana wa Israeli, anasema leo mfanye maamuzi ya Mungu mtakayemtumikia. Akimaanisha hawa watu wamekaa na watu wasioeleweka. Jana nilisema hakuna msalaba mzito duniani kama kuishi na watu wasioeleweka. Hujui yani kwamba huyu anataka nini na hataki nini. Watu wasioeleweka kuishi nao ni msalaba. Niliwaambia jana, angalia hata kwenye familia zetu. Nimehubiri sana mambo ya familia kwenye mitandao. Nilisema kinachofanya wanafamilia wanateseka ni kwa sababu ya kuishi na watu wasioeleweka. Kuna watu hawaeleweki, yaani kukaa naye ni msalaba, kwa sababu hujui utamfurahisha katika kipi. Niliwahi kufundisha wamama ambao anatamani kumfurahisha mume wake lakini hafurahishiki. Yaani akimpikia chakula mapema anasema unaniwekea viporo, mimi nataka chakula fresh. Ukisubiri mpaka fike ndio upike, anasema yani wewe ulikuwa unasubiri nifike ndio uanze kupika, huoni kama na njaa? Hasa unashindwa kuelewa huyu anataka nini. Ukiwaisha chakula makosa, ukichelewesha makosa. Ukimfulia nguo kila wakati, wewe ndio unafanya nguo zangu zinachakaa. Yaani nikivaa kidogo tu kwenye mashine, kidogo kwenye mashine. Usipoziweka sasa ukumbuki kufua, unataka nifue mimi. Hawa ndio viumbe. Umewahi kuona baba unajitahidi kumfurahisha mke wako, Lakini wala ukimnunulia nguo hii anasema hii ni nzuri lakini za zamani. Unamletea nguo mpya anasema nguo kama hii umemuona mtu yeyote aliyenunua? Si wewe ndio wa kwanza? Anasema Ukiona hakuna mtu jue mbaya. Umeinunua ambayo watu wamevaa, sasa umeamua kunitafutia uniform, maana sasa watu wengi wamevaa hizi kama sare. Kuna wamama kuishi nao inabidi uokoke wokovu wa pili. Na vile wenzetu hawa wanawake, kasoro hawa walioko hapa, wanawake wengi wale ambao wako nje na jengo hili wana shida, kwa sababu wanawake wale, achana na hawa, usiwaangalie hawa, hawa wana shida. Wale wengine walio nje ya jengo hili ni viumbe ambao hawaliziki, ni viumbe ambao hawana past, wana present and future. Mwanamke yeyote kasoro hawa hawanaga past, wana present na future. Ndio maana hakuna lugha mwanamke apende kuisikia kama kumwambia nilikufanyia, nilikupa. Hiyo lugha wataki, wanataka kusikia nita, nina, leo, kwa sababu wao hawana past, wana present. Ndio maana wakati wote wananunua nguo kila mwezi, kila mwaka, kwa sababu mwanamke akinunua nguo kwenye duka la nguo ile anamaliza kulipia, imeexpire, haimo kwenye hesabu ya nguo. Kuna wakati mke wangu anaamka asubuhi tu, nakuta tu mmeamka, umeamkaje? Salama. Anakaa anaangalia, anasema katika wake wa watumishi mimi ndio sina nguo kabisa, katika wake za watumishi. Wakati huo ukuta wangu nimepaka rangi, haionekani, ni magauni yake, manguo yake yamejaa mpaka pale. Yaliyo kwenye masanduku, unakwepa masanduku unapoingia kule kule ni ya kwake. Namuuliza mke wangu, hizo zote za nani? Ziko wapi? Ziko wapi? Unamuuliza hayo maboksi yote yamejaa kitu gani? Anasema kuna nguo humo. Kuna nguo? Maana yeye hizo zote zimeexpire, hazimo kwenye hesabu. Ndio maana wamama wote unaowaona hapa, hiyo nguo aliyovaa hatamani mkutano mwingine mje muione, kwa sababu hiyo imeexpire. Anasema nivae ile nilivaa tena Rochefort, nivae tena ile, nivae ile ya Tennessee. Yaani watu waanze kunifahamu mpaka gauni langu, haiwezekani. Ndio maana wamama wote hawa wakienda nyumbani wakatoa nguo zao, wanaanzisha Walmart nyingine ya kuuza nguo. Kwa nini? Wao yale yaliyopita yameexpire. Eti wanaume nasema uongo? Hawa viumbe ndio maana nawateteaga wanawake. Mnasema wanawake wanapenda hela. Wanawake wapendi hela, wanapenda matumizi. Hela hawazipendi, hawapendi hela. Ndio maana mwanamke akipata hela hawezi kukaa nayo wiki, hawezi, kwa sababu haipendi, anaitumia iende. Tunaopenda hela ni sisi wanaume. Sisi ndio unaangalia dola zako, unahesabu, unaziweka tena, unaziangalia, unaziweka tena. Sisi tunapenda hela. Wamama wapendi hela, wanapenda matumizi. Ndio maana ukimtoa out kwenda kununua nguo ile, unamwambia chagua. Wewe ndio utakuwa unafanya maombi ya kumwombea awe na kiasi, kwa sababu wenzetu hawa hawajui, hawaangalii tule tukaratasi, wao wanaangalia gauni hii hapo, shusha hii hapa. Wakati mwanaume tunakimbilia kakaratasi, kakaratasi, yeye ashughuliki, ni shusha, atazirundika hapo, anaenda kwa yule anayepokea hela, inapolia de, yeye ni kukusanya tu, de ni kukusanya. Wakati kilia de, mwanamume wake unakazana kuangalia kompyuta kwamba ya de dola 200, de mia ngapi, de, yani inalia mashine mara mbili kwenye kompyuta na kwenye moyo, de, de. Yeye hana habari, anakusanya nguo, Anaondoka anaenda kwenye gari, anakuacha wewe unahangaika na kadi, unatoa hii, wanakuambia hazitoshi, unatoa hii. Yeye hayupo, yupo kwenye gari ameshusha kioo cha mbele pale, nguo zake zilizo expire ziko nyuma ya kiti, hazimo tena kwenye hesabu. Munaondoka hapo kurudi nyumbani, ameanza anasema ili duka lina nguo lakini sio nzuri sana, liko lenyewe linauza za Uturuki, liko lenyewe. Maana yake anakupa taarifa hizi zimeisha muda wake. Hataki kusikia mnafika nyumbani unamhesabia eti ho nimekununulia, anasema zipi? Maana yeye hizo zimefutika kabisa. Kwa hiyo kuishi na viumbe hawa wengine hawaeleweki ni shida kwenye familia. Kukaa na watu wasioeleweka, utaiona familia ni chungu. Sasa Yoshua amepewa kuongoza wana wa Israeli, alafu hawaeleweki. Ndipo siku moja kwa hasira akawakusanya sehemu moja, akasema, nyie mmenisumbua yatosha, leo nataka kufanya maamuzi. Ni Mungu yupi mtakayemtumikia? Kama ni ile miungu ijulikane, kama ni huyu Mungu aliyewatoa Misri na kuwaleta hapa ijulikane. Lakini kuabudu miungu yote, yani muabudu miungu mingine na Mungu huyu, huyu ni Mungu aliyejipambanua, anajiita Mungu mwenye wivu, ambaye hawezi kushare na miungu mingine. Ni Mungu mwenye wivu. Akasema, mseme leo ni Mungu yupi ambaye mtamtumikia? Chagua. Hii lugha haikuwa na furaha, alikuwa amechukia. Hawa watu hawasomeki. Ndio maana jana nimekwambia hata wachungaji wetu wanapata tabu kuongoza waumini ambao hawajulikani. Hawajulikani ni wafuasi wa shetani au ni wafuasi wa Yesu. Wako humo kanisani. Mapasta ndio maana mnaona wanaalika wageni, wanafanya mikutano, wanafanya mafundisho ili wewe memba wa church ujulikane. Lakini bahati mbaya unakuwa na watu kanisani hawajulikani, mapopo, ndege, wanyama, hawajulikani. Unamwangalia kwamba hii ni mbuzi au kondoo, unaichunguza na huna cha kufanya. Ni mateso. Amen. Wengine huko wanasema mchungaji, kwani sasa wachungaji ndio wote wanajulikana? Najua tuko na tuchungaji hatueleweki, kwamba ni kachungaji au ni kachinjaji. Maana kuna mchungaji na mchinjaji. Maana yeye kazi yake ni kuchinja tu kondoo, hachungi kondoo. Si hata Yesu alisema kuna wale ambao sijawaita mimi, wamejiita wenyewe kwa tamaa zao. Na hawa utawajua tu kwamba huyu mchungaji ni mchungaji au ni mchinjaji. Mchungaji kutoka Januari mpaka Disemba hajawahi kufunga, hajawahi kushinda kwenye maombi. Wenzio wanaenda milimani kwenye maombi, yeye kufanya, yeye ni muraji bora wa mwaka, anastahili kupewa certificate. Kwa hiyo kuna watu kanisani hawaeleweki. Ndio hawa Yoshua anawaambia, chagua mtakayemtumikia. Ni yupi? Mungu yupi? Maana mpaka leo wako watu wanakuja kanisani wamevaa hirizi, ni washirikina. Wako watu tunao kanisani ni wachawi, mpaka wanaroga na wachungaji, anaroga na waimbaji. Katoto ka watu kamepewa sauti, anakakaba piu, mnashangaa tu, mnajiuliza hii sauti imepotelea wapi? Kuna kamtu kako hapo ni kaajenti ka kuzimu, lakini kapo kanisani. Usiku anakunywa damu za watu, mchana yupo kanisani anakula meza ya Bwana. Ndio maana siku moja mimi niliwaza ujinga. Niliwaza ujinga. Kuna wakati nawazaga ujinga. Hata wewe unawazaga ujinga, sema usemi tu. Lakini kuna wakati unawaza ujinga. Mimi niliwaza ujinga ambao hata nyie wenyewe mtasema huu Mgogo ulikuwa ujinga.
Lakini kila ujinga wangu haukosi wafuasi. Unakuwa na follower. Duniani hakuna kitu utaanzisha kitakosa wafuasi, kwa sababu duniani liko kundi la watu ambao sio creative, linasubiri wewe ucreate kitu alafu wao wasupport. Wao hawana cha kwao. Ndio maana wote hao unaona hapa, kuna wengine humo hawana cha kwao, mpaka leo hivi hana kanisa. Wewe unasema mchungaji, mbona nasali hapo? Wapi? Ukimwambia ili kanisa halifai, tuhame, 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 tuhame. Akikaa kule tena ukasema hivi tulihama kwa nini? Turudi. Kweli turudi, turudi. Yaani yeye ni wa kupeperushwa, kupelekwa, hana anachokijua. Ukisema tuendelee kuimba kwaya, kweli tumtumikie Mungu, tuimbe kwaya. Ukisema mbinguni hatuendi kwa kuimba, tuache. Kweli kweli tuache. Yaani wako watu hawana cha kwao. Hana. Na wengine mpaka leo hajaolewa, sio kwamba hapati wanaume, kwa sababu anasikiliza watu wanampeleka akaolewe na nani. Akisema fulani ananitafuta, yupi? Huyu, huyo mwanaume mbona mbaya? Kweli mimi mwenyewe nimemuona. Kweli. Yaani yeye hana mawazo yanayojitegemea. Hana mawazo. Ndio maana mpaka leo hana kanisa maalum. Leo yuko Baptist. Wamemkwaza kidogo amehama Nazareth. Amemkwaza kidogo amehama Nazareth. Amehama. Yaani yeye GPS ina tabu. GPS inateseka mpaka na GPS inajiuliza nikupeleke kanisa gani? Mbona Jumapili ile ulisema anwani ni hii, nikakupeleka turn right, turn left ukasali. Leo tena unaniambia tena right kushoto kusali. Leo GPS inajiuliza, Mungu wangu, hivi nitapeleka makanisa mangapi? Hey! Muulize jirani yako exact kanisa lako ni lipi kabisa ambalo hata GPS inajua Jumapili anakupelekaga wapi. Wapi ambako ni kanisa lako? Eti vijana, mahali unakopigaga vyombo kila Jumapili ni wapi? Maana kuna vijana leo yuko Baptisti, kesho Nazareni, kesho sio. Yaani yeye ni multipurpose. Kuna watu hawaeleweki, hawajulikani wao ni wa wapi. Ndio maana jana wakati nafundisha nilikwambia kuna mateso ambayo wachungaji wanayapata. La kwanza nilikwambia jana, watu wanasema hajasoma kifungu. Hivi wewe akili yako iko wapi? Nimesema tunaeleza habari za Yoshua 24 mstari wa 14 na wa 15. Unataka nikusomee hapa? Ni Sunday school hapa. Muulize jirani yako, unajua kusoma hujui? Muulize, kwa nini unamsumbua Mgogo akusomee na wewe unajua kusoma? Yaani kwenye mitandao huko na kupambana na watu kweli. Wanasema huyu mchungaji anahubiri lakini hasomi Biblia. Hivi unaelewa maana ya Biblia? Nikisema Paulo anasema ndio Biblia. Nikisema Yesu alisema ndio Biblia. Nikisema Yoshua alisema ndio Biblia. Nikisema Paulo au Petro anasema ndio Biblia. Unataka mpaka tukwambie fungua para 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 para. Amen. Kwa hiyo nilisema mateso ambayo wachungaji wanayapata. Nilieleza la kwanza wale ambao walikuwepo jana. Nikasema mateso ya kwanza ambayo wachungaji wanapata nayo, wanateseka nayo, ni kuongoza waumini ambao hawana uhakika nao. Hawa. Yaani una Wakristo kanisani, huna uhakika kama huyu ni wangu au sio wangu. Kwa sababu stori zote anazokuambia ni za mchungaji wake aliye Kongo, mchungaji wake aliye Burundi, mchungaji wake aliyemwacha kwenye makambi. Yaani kila siku kihubiri unasema, yaani umehubiri kama mchungaji yule wangu wa nani.
Ukifanya kila kitu kama mtu, yani utafikiri mapacha. Hivi huyo ni Mkristo wako kweli? Unaitisha cha kumi. Jamani, wenye cha kumi amekauka. Sio kwamba cha kumi hatoi, anapeleka kwa mchungaji wake. World Remit wanamjua huyu cha kumi kinaenda Nyarugusu, kinaenda Burundi, kinaenda Kongo. Wewe uko tu hapo, hey, Wakristo makofi, hayo watakupigia. Hey, Wakristo shangilia, watashangilia. Wakristo njoo kuimba na ndomboro ya soro, wataimba. Lakini cha kumi Nyarugusu, Malawi, sijui wapi. Wewe utakachokuwa unaambulia ni kuwasaidia kwenye misiba, wakiugua kuwapelekea majuisi, wakifiwa kuchangisha, wakioa kuchangisha michango, ila matunda yao kuwepo kanisani kwako. Mwangalie jirani yako, mwambie zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Afrika Nyarugusu. Au zinaenda kambi ya Mishamo? Zinaenda wapi? Kambi ya wapi? Ya Kenya au ile ya Malawi kule? Au zinaenda Angola? Sasa nisema hii ni changamoto. Unatunza watu kanisani, unafikiri ni wa kwako, kumbe wako pale wanamsubiri mchungaji wao apate visa. Wamekaa pale kama kituo cha stendi. Kwa hiyo wewe unaleta mawazo, jamani tununue majengo. Wanakuangalia, wanakuambia mtanunua wote nyie. Sisi tunasubiri mchungaji aje na sisi tuchangishe la kwetu. Unashangaa mtu yuko kanisani hatoi cha kumi, hatoi michango, hafanyi chochote hapo kanisani, hajawahi kununua sipika wala maiki wala meza wala maua. Amesali miaka 5 6, hana kitu alichokiweka hapo kanisani. Hebu niambie, huyo ni mchungaji, ni mtu wako? Niliwaambia wanaume, unajueje mke wako ni wako wakufa na kuzikana? Nilisema ukiona mke ananunua TV kwa pesa yake, anatoa kadi yake na charge, ananunua TV ya nchi sijui 70, 140, ananunua sofa, anasema hizi zimechoka, amereplace, ananunua likitanda likubwa. Huyo mama sio wa kuondoka leo. Na mkikosana patana naye haraka, kwa sababu usipopatana naye ndio utateseka, kwa sababu hatoki. Aondoke hapo, kitanda chake mwachie nani? Aondoke hapo, TV nani aje kuangalia? Aondoke hapo, sofa zake nani akalie? Yaani mama aliyenunua vitu ndani, huyo ameshakwambia mume wangu, tutakosana, tutanuniana, kuna wakati nitacheka, kuna wakati nitarudi, lakini divorce, forget. Huyo ni wa kwako, maana amewekeza. Hata Wakristo kanisani, ukiona amenunua spika, amenunua meza, amenunua madhabahu, amenunua sijui nini, huyo Mkristo sio wa kuondoka. Basi hata kikosea, kaa vizuri, muonye, mrekebishe, haendi mahali. Aende spika zake mwachie nani? Keyboard zake ndani apige, alafu yeye aende kuanza maisha mapya, wakati hapa kanunua madhabahu, ataenda wapi? Hebu muulize jirani yako, kwa mfano wewe, tutegemee hutahama, una nini pale kanisani? Hebu muulize jirani yako, una nini ulichokifanya pale kanisani? Kama wewe sio mpita njia, una nini? Moja ya kitu kinachotufanya wachungaji tuamini wewe ni Mkristo wetu ni investment unazoziweka hapo kanisani. Vile vitu unavyovifanya vinanipa confidence. Hata ukikosea nitakuita ofisini, nitakuonya, kwa sababu naogopa nikisema toka utatoka na sipika. Kwa bora tumalizane tu, nikuombee msamaha, nikuongoze sala ya toba, utubu, nikwambie usirudie, endelea kuishi maisha matakatifu, kwa sababu uko vizuri, umewekeza hapo kanisani. Kwa hiyo nilisema jana, mateso wanayopata wachungaji ni kuchunga watu ambao hana uhakika kama atakuwepo maisha au amekaa hapo anapita. Ndio maana ukiwauliza wachungaji hawa, una waumini wangapi? Hawakosi neno almost.
Almost, takribani, wapo kama. Unajiuliza mchungaji anakosaje idadi ya waumini wake? Kwa nini anasema unaangalia mkono wake, maana yake hawaeleweki. Eti rafiki yangu, unao wangapi? Hawaeleweki. Hawaeleweki. Pale Lexington, pale kanisa letu lile pale kwenye kamlima kale, unao wangapi pale? Exact kabisa, una namba kabisa, una uhakika. Hatukiamka usingizini tayari amekosa na anapangusa goti. Maana wengine amekuja nao hata wako hapa, lakini hajui safari ya pili kama watakuwepo. Ndio maana jana niliwaambia kuwa mchungaji Marekani ni wito zaidi ya Afrika. Afrika ukiwa mchungaji, wewe ni bilionea. Wewe unatunzwa. Wewe uteseki. Wachungaji wa Afrika hawatumiki. Uliwahi kumwona mchungaji Afrika anafanya kazi? Akizidisha kidogo amefungua tu biashara na tonyewe amewapa watu. Yeye yuko furu na kanisa. Ni kupambana na mapepo. Toka, toka pepo. Toka laana, toka mikosi. Maana anamwambia pepo, hawa watu wananitunza, toka. Laana, shindwa. Hawa ndio wanalea, wanasomesha watoto wangu, wanafanya kila kitu. Afrika raha. Lakini sio Marekani. Marekani kumkuta mchungaji analipwa dola 10,000. Dola. Mnalipwaga elfu ngapi? Usiseme. Lakini leo Marekani wachungaji wanapishana na Wakristo. Mkristo anaingia shift, mchungaji shift, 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 shift. Nilienda kanisa moja, mchungaji akasema usichukue muda maana nitatoka nitaingia shift. Fikiria mchungaji ananikimbiza madhabahuni, amenipa dakika 20. Akasema mimi mwenyewe nitatoka sasa, kukuacha na wazee itakuwa aibu. Kwa maliza mapema ili nipate muda kwenda shift. Huyo ndio mchungaji wa kondoo. Shift ziko kichwani. Kwa sababu asipofanya shift watoto hawatasoma, nyumba yake atafukuzwa, atakuwa homeless, sijui vitu gani, magari yatanyang'anywa, vitu vingi vitachukuliwa. Kwa hiyo na yeye wanapishana. Wako kwenye kampani moja na Mkristo. Mkristo anamsukumia mama box, mchungaji anapokea, naye anasukuma. Na Mkristo anamfokea mchungaji, acha uzembe. Wote wametoka wote kwenye viwanda, visigino vimepata ganzi, cha mchungaji na cha Mkristo, wote wanaenda. Alafu unategemea huyu aombe na kufunga kukufungia wewe. Atoke kusukuma mabox alafu akufungie wewe. Pambana na hali yako. Tabu. Ndio maana nawaambia angalau kama hamuwalipi basi walipeni heshima basi. Angalau waheshimike wachungaji wenu. Lakini unashangaa Mkristo naye anamtombokea mchungaji wake. Hai. Wamekaa kwenye mabaraza yale, muumini anasema mchungaji kichwa chako kibovu. Anasema sijui aliyetupa we mchungaji ni nani. Pastor, tumia lugha nzuri. Lugha nzuri ya wapi? Mimi nakuchana. Hey. Kwa niliwaambia jambo la kwanza ambalo wachungaji wanateseka ni kutunza watu ambao hawajulikani. Kwa sababu wana wachungaji wao kule na wanaombea waje. Na ndio maana niliwaambia wachungaji, be careful. Unapopokea mchungaji kutoka huko ukasema njoo tufanye kazi wote, be careful. Nasema tena, be careful.
Hey, baba ndugu, tufanyage wote kazi sawa, lakini angalia, wakati mwingine ukimpokea mwambie ukweli, sema ukweli wa moyo wako. Umekuja kuwa chini ya mchungaji au kuja kuwa mchungaji, ili ukipata uzoefu tukufungulie kanisa mahali ijulikane, usije ukakata kanisa langu kisiri fyo. Wanakataga hawa mnaowapokea, anaondoka nalo, na huenda hata nyie mlioko hapa mliondoka na kanisa la mtu. Kupokelewa sio shida, lakini ukipokelewa uwe na discipline. Mwambie ukweli mwenzako, mimi Bwana ameniita kuwa mchungaji, nimepokelewa, nitakaa kwa muda chini yako, lakini ukiwa unaniangalia mazingira yana mimi kufungua kazi nyingine, ili ile kazi ukiifungua uwe baraka kwenye kanisa lililokupokea na kanisa ambalo utakuwa nalo. Muendelee kutembeleana kama mnavyotembeleana sasa. Hii mnachofanya ndio Ukristo. Yaani mnapoacha makanisa mnakuja kushiriki kwenye kanisa hapa, hiyo ndio kiroho. Wana wa Mungu tunapaswa kupeana support. Ndio maana niliwaambia nyie ambao mmetoka Afrika, siku mkianza kufanya kazi kwa umoja, mkaacha ile wivu na vitu gani haya, msiwaambie haya makanisa ya wazungu yote tutayachukua. Waliyajenga kwa pesa zetu kutoka Afrika hawa. Wakati walituibia madini, walituibia nini, wakajenga makanisa huko. Sasa tumefika kuja kuchukua cha kwetu, msiwatafasirie. Ndio maana kila kukicha makanisa ya Afrika yananunua makanisa ya wazungu. Kila siku tunanunua makanisa yao, tutanunua yote. Lakini kitakachofanya tufaulu, umoja. Hebu niambie, kama nyie wote hapa mkaamua kwamba kila mwaka tutakuwa tunanunua kanisa, makanisa yatapona? Maana hapo mko zaidi ya watu 1000 na kitu. Sasa kama mkasema kila muumini memba kwa mwaka atupe 1000 tu, kila memba waka Baptisti, si Nazarene, si nani, wote tunanunua sasa la Baptisti. Mwaka mmoja mnanunua, mnawaachia Baptisti wanapambana na mataksi, mnahamia Nazarene, mnanunua mwaka mwingine. Ndani ya miaka 50 mmenunua makanisa makubwa 50. Mnanisikia? Lakini hamuwezi, kwa jinsi mimi nimezunguka hapa Marekani na wafahamu, kuna karoho fulani kako ndani yenu. Mimi wacha niwaambie ukweli, hata mkinichukia sasa kuna shida. Kwanza mimi nilishawaambia, mimi ndio mchungaji, niko na license ya kuambia ukweli, kwa sababu siwachungi wala hamunilipi. Kwa nikiwaambia ukweli napanda ndege. Niliwaambia sehemu zingine nikihubiri hawanichangii hata nauli kwa hasira. Lakini hapa leo mtachanga. Usifanye utani na huduma za watu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie tusitanie huduma za watu, tutachanga. Sasa niliwaambia kuna karoho, tena nisimame niangalie upande huu. Kuna karoho kako ndani ya watumishi wengi, hawataki umoja na wenzao. Kila mmoja anajiona yeye ndo aliitwa na Yesu mwenyewe, hao wengine waliitwa na akina Petro. Kila mmoja anajiona. Mpaka imefika mahali hata mkisikia mwenzenu ameteleza mahali, nyie ndo wa kwanza mnakuwa breaking news TV kwenda kutangazia watu, hey, kiko wapi? Hey, mbinguni pagumu, hey, huduma ngumu, nini fulani, hey, hey. Na wanasaikolojia wanasema wazi, ukiona mtu anatangaza mabaya ya watu, yeye mwenyewe ni feria, amefurahi kupata feria wenzake, kwamba tulioferi tuko wengi na fulani. Na wengine wanatangaza ili na yeye ya kwake yakijulikana awe na pa kushikia kwamba kwani fulani hamkumuona.
Sasa hii roho ya kuombea wenzio waferi, utaweza kuwachangia kanisa wanunue kweli? Wakati tumefika mahali tunafurahia, ukiona mtu huduma inamsumbua, mnapigia na simu, hey, umemuona jamaa ana miaka 3 sasa bado ana watu 20. Unafurahi jeshi la Kristo kufeli kufanya kazi. Kama hujaungana na majenti wa kuzimu, wewe ni nani unayefurahia kazi ya Kristo ikifeli? Amen. Lakini mkifanya umoja, kwanza itawasaidia kulinda discipline ya memba. Unajua sasa hivi hawa Wakristo wanatuchezea akili kwa sababu gani? Akianguka kwako kazini ukamfukuza, mwenzio yuko mlangoni anasema welcome. Ukimsimamisha wewe kwa sababu kampa binti mimba, mwenzio anasema nini? Ah, sisi ni binadamu bwana. Ndio maana kuta tu vijana tu tumaraya tunahama kanisa hili, wanakafukuza kanahamia pale, kanapiga vyombo wanakafukuza kanahamia pale, hapa kametandika mimba pale, kanatandika mimba pale, kana, kwa sababu hakuna mahali wanakadhibiti kwamba ulitoka wapi. Nilitoka kanisa ya Mabamba. Hebu tupe namba ya Mabamba. Mabamba akakakondo unakajua. Kakako vipi? Hatari kuliko Alshababu. Lakini sasa aliyefukuzwa kwa Mabamba anapokelewa pale, aliyefukuzwa pale anapokelewa kwa Mabamba, aliyefukuzwa kwa Rafia anapokelewa hapa. Amen. Kwa Kristo tunatangatanga. Akasema usiponikubali wenzio watanikubali. Mwisho tunajikuta hatuna kanisa, tuna vikundi vya wahuni ambao wamo kanisani, wanaimba kihunihuni, wanapiga vyombo kihunihuni, wanafanya kihunihuni, wamo kanisani kihunihuni. Unakaangalia kanisa unafikiri kapango ka kuzimu. Kana watu hawana adabu, hawana hofu ya Mungu ndani yao, wanachapa dhambi kama nini. Na watu wengine ni tulevi tunajulikana, lakini bado tunawapa meza ya Bwana. Ndio maana sasa niseme ile nilitaka kusema. Siku moja niliwaza ujinga. Nilikwambia hakuna ujinga unaokosa wafuasi. Is it? Kila ujinga una wafuasi wake. Nikasema ujinga wangu. Nikasema kama ingewezekana hivi hii kwaya iliyokaa hapa imeenda wapi? Wameenda shift. Au wamewahi kanisani kwao?
Hapana mtumishi, wanarudi watafanya masaa 9.
Oh. Okay, sawa. Nifikiri ndio wale wale. Sasa nikasema kama ingewezekana, wakati mwingine tunaposhirikisha meza ya Bwana tuwe tunamwalika shetani. Tunamwambia shetani, yeye, uko wapi? Niko huku. Una nafasi Jumapili? Uje tuna meza ya Bwana utusaidie. Kufanya nini? Utakaa karibu na mchungaji. Watu wanasema shetani. Kwani Mungu hakuongea na shetani? Aliyeruhusu Ayubu ajaribiwe ni nani? Si walikuwa wanaongea na shetani? Shetani, umetoka wapi kuzunguka huko? Umemuona mtumishi wangu? Nani wa Ayubu? Umemuonaje? Ni kwa sababu umembariki, ukichukua vyote atakuacha. Nenda kachukue vyote uone. Si waliongea? Na sisi tungekuwa tunaongea. Shetani, uko wapi? Njoo Jumapili, kuna nini? Meza ya Bwana. Nifanye nini? Utatusaidia. Kufanya nini? Kutuonyesha watu sahihi watakaoshiriki. Kwa hiyo shetani na mchungaji wanakaa pamoja. Mchungaji anamuuliza shetani, huyu tumpe meza? Shetani anasema huyu huyo ni wa kwangu. Huyo wa kwako mpe. Huyo. Hebu muulize jirani yako, wangefika kwako shetani angesemaje? Angesema tukupe kwa tabia ulizonazo. Shetani angesemaje? Angesema tukupe.
Wachungaji, kuna wengine shetani angefika mahali angesema, he, na wewe uko hapa, na wewe ni Mkristo. Angemuuliza mchungaji, umekaa na huyu kiumbe kwa muda gani? Miaka mingi tu. Huyu kule kwenye chama chetu ni mtu maalum. Kwenye chama cha walevi ni mwenyekiti. Kwenye chama cha umalaya ni mwenyekiti. Kwenye chama cha, kuna watu shetani angeshangaa tuko nao kanisani. Kwa hiyo kuna watu hawaeleweki kama hawa ni wa hilo kanisa au wataanza. Amen. Wangapi wananisikia ninachokisema? Jambo la pili, hilo ni la kwanza ambalo nisema wachungaji wanateseka, kuwa na watu ambao hawana uhakika kama ni wa kwao au wanapita njia. Jambo la pili ambalo wachungaji wengi wanateseka nalo. Siku moja kuna mtu mmoja aliniandikia message, Pastor, tunabarikiwa sana na mahubiri yako, tunabarikiwa sana. Mimi nikamjibu kwamba amen, ubarikiwe sana mtumishi. Akanijibu akasema, mimi sio mtumishi. Nikasema wewe ni nani? Unafanya nini kanisani? Asa mimi naimba tu. Ni mwimbaji wa kwaya, sio mtumishi. Mwingine naye akaniambia mimi sio mtumishi, mimi ni mzee wa kanisa kanisani. Mwingine akaniambia mimi sio mtumishi, ila naongozaga ibada, wachungaji wananipanga kama alivyoongoza mama yetu hapa. Sasa mimi sio mtumishi. Eti kuongoza ibada hapa, wewe sio mtumishi. Sasa nikaja kugundua moja ya mbinu ambayo shetani anaitumia ni kufurashi kwenye vichwa vya memba wetu kwamba wao sio watumishi. Eti nyie vijana mnapiga vyombo, sio watumishi? Mnamtumikia Mungu kwa njia gani? Si ya kupiga vyombo. Katika ulimwengu wa roho nyie ni watumishi sawa na watumishi wengine wote. Ukiwa mwimbaji ni mtumishi. Ukiwa mtu wa protocol ni mtumishi. Ukiwa kanisani, hakuna mtu yuko kanisani Mungu hajaweka huduma ndani yake. Wengine kazi yenu sio kuhubiri, ni kuwatia moyo wanaohubiri. Wakihubiri unasema amen, sema baba, amina. Mchungaji ndiye anapata moli kwa sababu mtumishi mwenzake amemtia moyo. Ndio maana nilikuwa nafundisha mahali fulani nikasema kuna watu kanisani hawana cheo chochote, lakini Mungu amewaweka ndio wifi ya kanisa. Sio mzee, sio mchungaji, sio mwimbaji, sio nani, lakini ni wifi ya kanisa. Akiwepo mnasikia uwepo. Amen. Kazi ya wifi ni kushare power, kushare internet kwa watu wote. Kuna watu ambao ni mashine ya wifi. Akikosekana kanisani, ibada inapoa, maana wifi haipo. Wachungaji ni mashahidi. Kuna muumini akiwepo unapata nguvu ya kuhubiri. Akitoka nje ni kama vile kanisa lote halipo. Utasikia mchungaji, jamani tusitoke toke, jamani tutulie, wifi yake imeondoka. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mimi ni wifi yako. Mwambie niheshimu hapa, umekaa na wifi. Ndio. Kuna watu kiomba maombi yako yanapenya, maana umekaa na jitu limefungua mbingu. Unasema mchungaji unaongea kitu gani? Ukisoma wakati Yesu anavuka kwenye ziwa, kile chombo kilianza kupigwa ni mawimbi. Yesu alikuwemo ndani. Na unafikiri Biblia inasema kulikuwa na vyombo vingine pembeni ambavyo navyo vina shughuli zake. Hiki kimebeba Yesu, kinaenda naye ng'ambo kule kwa Wagerasi. Lakini kuna wavuvi wengine wanaendelea na shughuli zao. Kwa sababu ya chombo kilichombeba Yesu, shetani alishaona hawa watu wanaenda kufungua Mgerasi. Alileta nini? Dhoruba, upepo na nini, kapiga kile chombo. Paka kina Petro wakamwamsha Yesu kwamba wewe si kitu kwako, tunaangamia. Akaamuka. Alipoamuka, alipotuliza Bahari. Hivi chombo kilichokuwa kimetulia kilikuwa ni hiki peke yake au na vile vingine vilitulia? Vilipata ofa kwa paka? Nafikiri waliokuwa kwenye vyombo vingine wakasema, yule mtu ni mtu aina gani amefanya hivi tu, bahari imetulia, sasa wote tunavua kwa amani. Kwa chombo cha kina Petro, kwa sababu kilikuwa na Yesu, kilitoa ofa bahari nzima, wakapata wifi, wakaendelea na shughuli zao. Wako watu kwenye mioyo yao wamembeba Yesu kikamilifu, wakiomba mbingu zinafunguka, na sisi wengine maombi yetu yanapitia hapo hapo. Amen. Iko raha. Sema bahati mbaya, wewe uliyebeba wifi unajidharau. Mimi sio mtumishi, watumishi ni hao. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana kuna watu wanaendelea katika dhambi kwa sababu mioyo yao inawaambia wewe sio mtumishi. Anayepaswa kuishi maisha matakatifu ni watumishi, sio wewe. Watumishi ndio waishi maisha matakatifu. Watumishi ndio wasio walevi. Mtu mmoja nilimwambia, kwani unalewa? Akasema Biblia imesema shemasi askofu hapaswi kuwa mlevi. Mimi sio askofu, mimi sio shemasi. Lakini nikamuuliza swali, maaskofu na mashemasi tunawatoa wapi? Si miongoni mwa wale wa Kristo ndio tunapata shemasi, ndio tunapata askofu, ndio tunapata mchungaji. Sasa kama sifa za mchungaji asiwe mlevi, maana yake hizo sifa anakuwa nazo baada ya kuwa mchungaji au kabla hajawa mchungaji? Kabla. Maana yake tunatafuta mchungaji mwenye sifa ya kuitwa mchungaji, awe sio mlevi, awe sio malaya, awe sio mpenda pesa. Hivi hizi sifa atazipata baada au anatakiwa kuwa nazo kabla? Maana yake ni sifa za waumini, kwa sababu ndani ya hao waumini ndio tunapata watumishi ambao ni wachungaji wa nini. Sasa leo ngoja nikuongezee kitu kingine. Kila aliye kanisani ni mtumishi, na unatumika kwa namna mbalimbali. Kuna watu wanapanga viti kanisani, wanatumika. Kuna watu wanasukura masahani, wanatumika. Kuna watu wanapika vyakula wakati wa mikutano, wanatumika. Kuna watu wanasafisha nyumba, wanatumika. Kuna watu wanateseka. Kwa mfano kama makanisa yetu haya tuna waumini wa ajabu kidogo. Amen. Niseme nisiseme? Mtachukia au hamtachukia? Niliwaambia kuongoza makanisa yetu haya ya Kiafrika unatakiwa uwe na wokovu mwingine wa pili. Ule mwingine wa dhambi, mwingine wa kuongoza hawa watu. Unajua sisi ndio watu pekee wa ajabu. Mtu anakuja na kopo lake la maji, anakunywa, akimaliza analiweka hapo, anaondoka. Mpaka unajiuliza, hivi huyu aliyekaa kwenye kiti hiki alikuwa na akili timamu au saa 10 kasoro? Hivi hajui kwamba kopo linawekwa kwenye dustbin? Kweli? Kuna watu tuliwatoa Afrika tukawaleta Marekani, wamebaki na Afrika yao kichwani. Ndio maana tunateseka. Ibada tulisema tunaanza saa ngapi? Saa 4. Tulianza saa ngapi? Na magari tunayo. Afrika tulikuwa tunasingizia tunatembea kwa miguu. Hapa Mungu ametupa magari. Pamoja na magari, pamoja na saa za kutukumbusha, pamoja na kila kitu, pamoja na vyote, Afrika iko imetulia, kwa sababu nawashughulikia kwenye ukweli. Hebu angalia jirani yako hapo chini, kuna makopo ya maji. Mwambie ondoka na makopo yako hapo. Unajua ni aibu, ibada imeisha, watu wanaopanga viti wanaokota na makopo yako. Mtu mwenye akili timamu. Mwambie jirani yako usituletee akili ya kihomeless kanisani. Maana homeless akimaliza anaacha hapo hapo. Manispaa miji ndio inafagia. Sasa tukufagilie na wewe, tumekuwa na homeless kanisani. Mwingine anatafuna bigiji, anatafuna tafuna, akimaliza anaiweka kwenye kiti.
Mwingine anakuja na watoto wanachafua hapo, anasema oh my children, oh. Anaacha hapo mitakataka yote yananyenyuka huyo. Alafu anasikia raha wakati wanafagia, anasema ule uchafu ni mimi nimewaachia. Tuna safari ndefu. Nimewaambia makanisa manne nimezunguka state mbalimbali, wamefukuzwa kwa sababu ya uchafu. Mwingine anaenda mpaka kule toilet, anamaliza kushusha mizigo Walmart, anaondoka. Wenzako ndo waje kusaidia kufurash. Kwa nini? Afrika lizoea vile vyoo vya sanduku la posta, vile vya kulenga shabaha, parakata ndo ya anaenda. Havikuwa na sababu ya kufurashi. Unaenda na majani yako ndio toilet paper. Kwa amefika Afrika bado ana idea ya mashimo. Anaacha sausage zake hapo safari. Mwingine unafika huku unasema, hey my God. Nasema mchungaji anaongea na haya. Sasa mimi nisipoongea wataongea hawa sasa. Wamenialika mimi kufanya nini? Niongee on behalf. Kwa sababu hawa wanawatunza kutoka Januari mpaka Disemba. Wakiwakemea namna hii mnahama kanisa. Mimi unahama unaenda wapi? Sina kanisa hapa. Nikikutwanga unanyoka, hawa ndio wanasaidika. Mnataka tufukuzwe kwenye makanisa ya watu haya? Wazungu wana makamera yao. Wanakuja tukimaliza ibada kukagua waliabudu watu au ng'ombe. Nisipoongea maneno magumu huwezi kuchange kichwa chako. Mimi kazi yangu ni kuleta mahubiri yatakayokuletea hasira. Mpaka sehemu zingine wakasema hatumuiti tena. Nikawaambia mmenisaidia, ratiba ni nyingi, muda sina. Kwa mkigoma kwamba hamtaniita tena, mmewapunguzia wenzenu pia wanipate. Amen. Mwangalie tena jirani yako chini, ana makopo, hana makopo. Mwambie tafadhali, sijakaa na homeless, hilo kopo lako ukalipeleke kule. Wale watakaokuja hapa wafute fute vumbi na vitu gani na kupanga viti. Unatuachia makopo. Aliyekwambia sisi tunauza makopo nani? Kwani kanisa lina project ya kuuza makopo? Wachungaji huko wananiombea, Mungu msaidie Mgogo asiongee maneno makali sana, waumini wetu watakimbia. Yaani kadiri mnavyoniombea ndio naongeza nyundo. Nawasaidia, ni vile hamuelewi tu. Hawa wakinyoka ndio nafuu yenu. Kuna waumini kanisani, kuna mchungaji mmoja alisema, mchungaji, nataka nikualike. Nikasema unanifahamu lakini? Haya, niliwahi kuona kilipu moja. Kilipu unione. Nikampa furashi imejaa mahubiri. Akaangalia akasema, baadaye alipomaliza akanipigia simu akasema, hey, kwa mahubiri yako haya tutakuita wakati mwingine. Nikamwambia kwa nini? Akasema nina Wakristo mule na bembeleza bembeleza, ukiwatwanga nyundo sitawapata. Na unajua wachungaji wana mitihani mikubwa sana, kwa sababu wale Wakristo ambao wana maisha ya ajabu ajabu ndio wanaotoa. Sijui kama mme experience. Hawa wakunena kwa lugha, tunamkanyaga shetani, tunamkanyaga shetani, hawatoi sadaka. Ndio maana hata hapa mbele hujawaona. Wao wanasubiri tu kisirimba, ndio wanaimba, wanapiga makofi, weka chombo cha sadaka. Yale yale ambayo tuna mashaka nayo na Ukristo wao. Hey, mchungaji anatamani kuwafukuza, lakini nakuta ndio wameshika kanisa. Mwisho anatafuta kama mstari kwenye Biblia ajifariji nako, iache magugu na ngano vikue vyote pamoja, atachambua yeye huko huko, kwa sababu naweza kufikiri nafukuza mtu, kumbe nafukuza dora. Ai. Naweza kufikiri nimebaki na mtakatifu, kumbe nimebaki na mwimba mapambio tu, ana kitu.
Na mabili yatanisumbua kulipa, maana hatutalipa kwa mapambio, hatutalipa kwa kunena kwa lugha, speak tongues, hakuwezi kulipa tax. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa kiroho, shida kutoa ndio shida yako. Ndio shida. Kwa hiyo kundi la pili, nimalize hapo, nimebaki na dakika kama chache hivi. Mengine hata nisipomaliza ndio vizuri, mtanialika tena nije kumalizia. Sasa nikimaliza yote mtanialika nije kufanya nini? Kwa na mimi na akili naacha kidogo ili mniambie hukumaliza somo. Akili mkichwa. Weka booking. Kwa hiyo la pili nimalize, mengine tutakuja kumalizia tutakapokuja. Ili uwe mtumishi mzuri, kwa sababu nimesema sisi wote ni watumishi wa Mungu. Amen. Sasa ili uwe mtumishi mzuri, umtumikie Mungu kwa levo na viwango vya kimataifa, Bwana aseme niko na mtu wangu, kuna mambo makubwa unatakiwa kuyafanya. Moja, uwe mwaminifu kwenye pesa na maisha yako. Moja ya kitu ambacho kimechafua huduma za watu wengi ni uaminifu kwenye fedha. Na fedha za Marekani ni kama ziko nje tu, tofauti na Afrika. Afrika kwa mfano, pesa mkiweka benki mpaka mtu akachukue sahihi za watu watatu. Kwa kama mnataka kuiba, muibe watatu. Lakini Marekani hata mtu mmoja anaweza kuchukua hela. Wengine huko wakakutana na message tu, chwe, asante kwa kutoa hela. Kuna watu Marekani ulimwachia kadi ya kanisa. Hey, utaisoma namba. Anavyochanja, inavyoliwa hela, pesa ya kanisa. Anaitafutia engo ya kula hela za kanisa. Sio mwaminifu. Mnachanga pesa za vijana, mtu mmoja anazikung'uta. Kuna watu fulani waliniambia, Pastor, utuhubirie online. Nikamwambia sawa. Nikawahubiria online. Ilikuwa ni vijana. Nilipomaliza kuhubiri, wao wenyewe wakasema, jamani, tumbariki mchungaji, tumbariki mchungaji. Nikawa nawasikia tu huko, dola 100, dola 50, dola ngapi? Si kibinadamu naanza kuhesabu. Wakisema dola 100, 100, 50, 150, 200, 200. Unahesabu moyo, unasema Baba waguse. Nipate ya mafuta napokwenda kuhubiri, waguse watoto wako. Wakatoa toa toa hapo, zikafika si dola 1000 na kitu. Niliziona. Kwani hao watu hata walinialika tena online. Mpaka leo wanasumbuliwa na vijana wenzao. Jamani, Mgogo lini? Amesema yuko busy. Jamani, Mgogo lini? Amesema hana nafasi. Wale wananipigia, we mbaba, eti huna nafasi ya kufanyaje? Eti ya kutufundisha online. Kasema online kuna gharama gani? Mimi nakaa tu mezani hapo, tuna Zoom na wafundisha, tunamaliza tunalala. Sasa mimi nashindwaje kufundisha? Wamesema uko busy. Sitaki kuwaambia wenzenu walikula hela. Maana ukiwaambia tu vurugu kule kanisa limepasuka. Kuna mengine wachungaji tunayamezea. Kanisa lingine wamepanga tumsupport Mgogo. Watu wanatoa Mimi nimekaa hapo na hesabu kimoyo moyo. Zimefika 200,000, laki nani milioni nani dola 2000, 3000. Nasema hey, Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Niliziona. Pastor nakuja na ngojera. Oh, najua tunadaiwa renti. Oh, pia tulikuwa na mikopo ya maziko. Oh, si nini, uende kwa amani tutakualika tena. Msiwaone hawa wengine ni hatari kwa pesa. Lakini sio hawa wa leo, ni wengine hatari. Ili huduma yako iwe sawa, uwe mwaminifu kwenye pesa za wenzako. Vijana wenzio wakisema shika hela, shika hela kweli. Sio tunaomba zile hela, oh, mmenishitua. Tumekushituaje? Mlitakiwa mniandae mwezi, mwezi kutoka sebuleni kwako kwenda chumbani.
Kumbe kara hela za wenzake, kara hela za sare, kara hela za vyombo, kara hela za nini, amekula. Utumishi wako utachafuka. Uwe mwaminifu kwenye mambo ya fedha. Biblia imesema pesa ni shina la uovu. Ndio maana makanisa yote usipokuwa muwazi kwa sadaka zao, Wakristo ni werevu sana, hawapingani na wewe, wanaondoka kimya kimya, na wengine hawaondoki, hawatoi sadaka. We, hizo tunazotoa hatujui zinafanya nini. Jamani, sadaka watoe watoto wako na ukula nao. Jamani, sadaka. Kumbe usipokuwa mwaminifu kuwapa ripoti ya pesa zao, hawa viumbe hao ni hatari. Wakikugomea hawatasema, chombo kitaongea. Uaminifu pia kwenye wewe mwenyewe, usitajwe kwenye mambo ya uzinzi na uasherati. Ukitumika kanisani, iwe kuimba, iwe sijui unafagia kanisa, uwe sijui shemasi, mzee wa kanisa, make sure uko clean. Watu wanatafuta makosa yako hawayapati. Paulo anasema mpaka vichwa vinawauma. Wanakutafuta kwenye wanawake, haupo. Wanakutafuta waume za watu, haupo. Wanakutafuta sijui wapi, haupo. Umenyoka. Hatukiimba watu wanabarikiwa, lakini kuna watu unaimba watu wanasema hii kwaya, huyu dada anaimbia hii kwaya, ai, huyu kaka yuko hey. Kuna wakati watu wanaimba hapa, mtu anatamani aje achukue mtu wake. Wewe maana unaimba una makando kando, unaimba kabitu hujatulia. Na shetani alivyo mjinga, hatukifanya dhambi kwa asili ataileta watu waione. Unasema nilitoa mimba nikiwa peke yangu hospitali. Dokta anakwambia, anaenda mtu kumtibu, anasema mimi na uzoefu. Mfano kuna dada mmoja hapa anaitwa, alikuja hapa tumemsaidia. Kwa hiyo unasema Sasa tumemsaidia, tumemtoa mimba. Mbona hajaolewa? Atakuwa alipata mahali. Lakini tumemsaidia. Na bahati mbaya shetani anawatafuta wale breaking news TV. Ndio anawapa taarifa wa breaking news kwa watu wote. Hapo ulipo watu wameshajua uliwahi kutoa mimba, wanajua unatembea na mume wa mtu, wanajua wewe naye lipa rent sio wewe, kuna mtu anakulipia. Shetani amefanya juu chini watu wajue, ili utumishi wako unyoke. Uwe mwaminifu kwenye mambo ya fedha, kwepa wanaume na wanawake katika dhambi ya uzinzi na uasherati. Kwa sababu ngoja nikwambie ukweli, kadri unavyotumika kanisani ndivyo sura yako inapendeza, sura yako inakuwa na upako. Si mnaniona mimi hivi? Mimi na sura mbaya, na sura mbaya. Lakini kwa nini haionekani sana? Kwa sababu ni mhubiri. Hebu imagine ningekuwa sihubiri, hii sura ingekuwaje? Yaani hapa mnaniheshimu kwa sababu ni mtumishi. Kwa nini? Mungu amenipa kaupako. Pako nasema angekuwa mume wangu. Wewe ni mimi nina sura mbaya. Mimi mwenyewe nikikaa kwenye kioo nasema hai, Mungu, kuna watu liumba. Ndio sisi. Unataniana kidogo na Mungu. Vipi baba, ulikuwa umechoka au? Manaka kasura haka nakaona. Lakini Mungu wa neema amenipa mke pamoja na sura hii nimeoa. Ndio ujue Mungu hamtupi mja wake. Kwa hiyo mtu asikwambie una sura mbaya hutaoa, mwambie Mgogo je, mbona ameoa na ana mama mzuri? Kuna wakati namwambiaga mke wangu hivi, ulikosa wanaume kabisa? Ananiambia we Una ubaya gani? Una ubaya gani? Unajua Mungu akikupa wa kwako, ubaya unapotea. Kwa sababu uzuri na ubaya viko kwenye macho ya mtu. Yule unayesema mbaya, kuna watu wanaomba na kufunga wampate. Amen. Kwa hiyo jiepushe. Kwa sababu hiyo ukiimba kanisani, si unatuona tubinti twangu tunatoimba kanisani. Kuna kabinti kote kamesimama hapa kana sura mbaya. Tote utafikiri malaika walisahauliwa wakati Mungu anaumba. Tukiimba tote tuko sawa. Usifikiri hao wako hivi. Akiacha kwaya ndio utamuona hii. Ukitaka kuonekana sura yako halisi, acha kuimba. Utakaa kama kamama ka homeless kalifukuzwa mwaka 70,000 na ngapi. Kwa hiyo ukiwa kanisani kuna kaupako, si ndio wachungaji? Si mnaona wachungaji wako smart, wako vizuri kwa sababu ya utumishi. Akiacha uchungaji. Sasa Mungu akikupa kaupako, ndo hako hako kanaweza kuwa kisu chako cha kukuchinja na kukumaliza. Kwa sababu utapendwa na wengi, utaaminiwa na wengi, utatafutwa na wengi. Usipokaa sawa unakwenda na maji. Kwa sababu kama ni mwanaume tu binti tu tutabarikiwa baba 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 baba. Unafikiria wanakuheshimu ba ba. Kumbe wanasema ukikaa vibaya tunakushusha. Be careful. Walimu wa nyimbo nyie mnaopiga magitao. Ukianza kupiga vyombo vya kanisa, hata kama ulikuwa na sura mbaya, tubinti tu ka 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 ka, kwa sababu ya gitaa lako. Sasa usipoangalia gitaa litakuwa kisu cha kukumaliza. Nyie mnao solo mnashika maiki hiyo hiyo, usipokuwa mwombaji na mwaminifu, maiki itakumaliza. Unapotumika uwe clean, ishi maisha matakatifu. Maana Biblia inasema kwenye waraka ile Waebrania 12, 14, 15, tafuteni kuwa na amani na watu wote na anasema na huo utakatifu ambao hakuna mtu atamuona Mungu asipokuwa nao. Be careful. Amen. Hiyo ni anga ya pili. Ya tatu na ya mwisho nimalize. Epuka, siku hizi kuna karoho kaulevi kanatembea makanisani. Nimehubiri sana jana. Niliwaambia hakuna hatari kuishi na mlevi kwenye familia. Kanisa tunateseka, familia inateseka. Na kuna watu wanasema mchungaji nakunywa kwa pesa yangu. Sio shida. Na sisi hatujasema tunakununulia. Kwa sababu hata mzinzi anazini kwa pesa yake. Lakini kwa nini ulevi wako uanze kusumbua familia? Nilihubiri siku moja nikiwa Kongo, ile kilipu watu wakakata, wakawa wanaipiga, alafu wale wanaoongoza baa za kule Tanzania wakawa wanapiga hiyo kilipu. Mpaka mameneja wanasema msiweke hiyo, mnafukuza wateja. Kuna klipu moja inasema walevi wananuka. Sasa fikiria wewe ndio mume wako mlevi, mke wako mlevi, unaishije? Mchungaji ka Kristo kako kalevi, kuna wakati unakutana nako kamelewa. Kuna wakati kana kupigia simu kamelewa, basta. Basta. Unajua tu kabisa huyu anapiga melewa. Jiepushe na ulevi. Marekani ni dhambi inatafuna watu. Kwa nini tunasema ulevi ni dhambi? Mbali tuna kwamba inakukosesha mbingu, lakini hata Wamarekani wenyewe hawapendi walevi. Ukiendesha umelewa, kosa. Ukipiga buku umelewa, kosa. Ukifanya umelewa, wana hatari sana walevi wanaishi Marekani. Kuna mmoja nimekutana state moja, hawezi kutumika, hawezi kuendesha gari kwa sababu ya ulevi. Kwenye kampuni walimfukuza. Kuna wakati alikuwa anaenda melewa, hizi shift za usiku anaenda melewa, anapanga maboksi yako anapepesuka, wakamtimua. Leo hana kazi, hawezi kuendesha gari. Traffic wale askari wa polisi wa Marekani wamempa sijui miaka mingapi bila kuendesha. Sasa unafaidi kitu gani? Uliteseka kule Afrika, unatembelea baisikeli. Mungu amekupa gari, ulevi unakunyang'anya, unarudi tena kuendesha. Tukihubiri hamtuelewi. Mkikamatwa ndio pastor niombee, niombee.
Dhambi uliyoitafuta mwenyewe kwa miguu yako. Una watoto, una future, unajiingiza kwenye maulevi, vijana wadogo, unaanza kuvutavuta vitu vya ajabu. Vijana, wewe sio tester ya kutesti sigara, kutesti bangi, kutesti pombe. Unajiharibia future yako. Mungu amekuweka utumike kanisani, lakini pia kutumika kanisani kuna ofa. Mungu anakupa baraka zake. Amen. Lakini ya mwisho, ili uwe mtumishi bora, usiache kanisa. Kuna watu hata wengine leo wako hapa walisikia Mgogo anakuja, yule wa YouTube, hey, nikamuone. Ndio mimi hapa. Umeniona kifuatacho? Umeniona tena, nitakupa na ofa, tutapiga na picha hapa. Lakini sasa kama utakuwa umeacha kanisa, inakusaidia nini? Ninawaambiaga wakati namaliza, hakuna watu hatari kama watu ambao hawapendi kanisa. Unaishi naye kwenye familia, mume hataki ibada, hataki maombi. Mimi nawaambiaga ukweli, ukiishi na mtu hataki ibada, huyo ni nyoka kwenye familia, atakung'ata wakati wote. Kwani napendi kanisa? Wewe ukienda kanisani, yeye anaenda wapi kama sio kuzini? Kwa sababu haya mambo yanaenda pamoja. Ukiona mtu hapendi ibada, hapendi kanisa, kuna mawili. Kama sio malaya, atakuwa mshirikina. Huwezi kutokupenda kanisa hivi hivi mpaka wewe mzinzi au malaya au mshirikina. Kama ni mwanaume ame left group. Mnanielewa? Walio left group mnawaelewa? Kuna wanaume wame left group. Ndio jana nikawaambia vijana, ukichelewa kuoa tunawaza mawili. Aidha zile gharama za Wakongo, maana Wakongo nilisema jana wanauza watoto wao baada ya kuozesha. Mtoto anaenda, jana wameniambia mpaka kuna mtu amenunua mtoto kwa mtu $50,000. Alafu unabeba ako kamama ka 50,000, akajui kupika sombe wala kusonga ugali wala kufanya nini, kapo kapo tu. Mpaka unajiuliza, hivi niliuziwa mtu au niliuziwa mdoli? Nasema huyu ni toi kabisa. Kwa hiyo nikasema ukiona kijana anachelewa kuoa, aidha hawa wanaouza watoto wamemtisha, anakusanya kusanya hela. Pili, yeye mwenyewe ni mke wa mtu, ame left group. Ndio maana wamama, angalieni watoto wenu. Kuna tutabia unakajua tukaa huyu kijana ame left. Unaona yana ana tabia za kike kike, kike kike, anavaa kama mwanamke mwanamke, muonekano kama wa kike kike. Weka question mark. Mwambie tu Bwana Yesu, mimi nilizaa gender mwanaume. Hii gender kike imetoka wapi? Yaani anakaa yani kama mwanamke. Kuna siku moja mimi kidogo ni koso na makofi Walmart. Namwambia mtu, excuse madam. Unakuta, oh. Nikasema nilivyokuona nilifikiri mwanamke. Kuna mwanaume ukimwangalia hivi unafikiri madam. Unatamani kumwambia how are you madam. Unakuta sasa tu hey. Kumbe alikuwa mwanaume amereft group. Amejiunga kwenye group lingine. Usiache kanisa. Kuna watu mnaamka asubuhi eti tunajinyosha, niende leo au Sunday ijayo. Nimalize maneno haya makali. Kuna watu kilichowaleta hapa ni neema ya wazazi wako. Walikuwa wanaabudu sana kanisa, wanatoa sana sadaka. Ndio maana ile neema ya wazazi ikakupa ofa wewe kupata visa ya kuja Marekani.
Ndio maana sadaka ya wazazi wao inapiga kelele Afrika kila wakati. Kuna wakati unasema siendi kanisa, sadaka yao inakulazimisha na kuwepo hapa. Ndio maana kuna watu ukimwangalia hajakaa mkao wa ibada, mpaka unajiuliza kilichomleta ni nini? Neema ya sadaka ya wazazi wao. Neema ya sadaka yako. Kuna vijana hapa mlipata nafasi ya kuja hapa, ulitumika sana kwenye makambi, uliimba zile kwaya za magitaa ya kuchonga, uliimba zile za ngoma, uliimba. Mungu akasema sina namna ya kukupa kijana, nenda Marekani. Usimwache Mungu. Kuna vijana mko smart hapa kwa sababu unatumika kanisani. Ukiacha kanisa utachakaa. Ndani ya miaka michache utakuwa homeless. Msiache kanisa. Msione hivi mnapiga piga vyombo ni kitu kidogo. No, kuna ofa ambazo Mungu anawapa. Kuna magonjwa mengine ilikuwa uugue, Mungu anahamisha. Anasema anauguaje mpiga besi? Anauguaje mpiga kinanda, mpiga keyboard, fundi mitambo? Anatafuta kakijana kazembe kazembe kanaugua kwa niaba yako. Acha kuimba na kupiga vyombo, upokee magonjwa yako ya asili. Ndio. Sisi wengine tulikuwa tumeshakufa. Mungu aliturudisha, alijua kuna kazi ya kufanya. Kuna watu hapa tukiangalia tarehe yako ilikuwa uondoke mwaka juzi, lakini leo umevaa sare. Hata tungemuuliza malaika, huyu vipi? Anasema niliahirisha, anaimba kwaya kwa mababa. Niliahirisha, anaimba kwaya kwa pastor. Niliahirisha, anafanya kazi ya Mungu. Kuna watu Mungu anaahirisha kwa sababu ya huduma tunayofanya. Wewe unafikiri kitu kidogo? Kuwepo kwako kanisani kumeahirisha ajali nyingi, kumeahirisha mikosi mingi. Kuna watu wako Afrika wanatuma madawa ya kuharibu, kisa wamekuomba dola umewanyima, wamekuomba nini, wanafikiri unawanyima, hawajui mabili unayopambana nayo, wanatamani ufe. Mungu anasema hafi mtu. Madawa yao yana expire huko huko Kongo, Zanzibar, si wapi. Amen. Mwambie jirani yako, sifi kifo cha kijinga, Mungu ananilinda. Ndio. Unalindwa kwa kunatumika kanisani. Kuna mtu mmoja alisema, pastor, unasema tu wako watu wanaingia kanisani lakini matendo yao sio mazuri. Nikawaambia, hebu niambie, kama wanaenda kanisani bado wanapambana, wasingekuwa wanaenda. Kama mtu katoka bafuni hajatakata kabla ya kwenda, si alikuwa mchafu zaidi? Wengine msituone mapungufu tulionayo, ndio Mungu anashughulika polepole. Tulikuwa watu hatari. Wewe mtu anakuja kanisani ana wanawake 20 wa pembeni, tumehubiri, wamebaki wawili tu. Huoni kama kuna improvement? Wale 18 wameisha, wamebaki hao wawili, na wenyewe wanasema nifute nisifute. Kwa mahubiri haya anaenda kufuta kabisa, anabaki na mke wake. Kazi tunaifanya wachungaji, tupeni credit. Kuna watu walikuja kanisani, anamaliza crate la pombe peke yake, analewa mpaka nyumbani. Leo tumehubiri, amebaki na kamoja kakulalia usingizi kutoka kumaliza crate. Mnafahamu crate? Dozen ndo ile nani mnaita nini kwa Kiingereza? Katoni nzima ya pombe alikuwa anamaliza. Sasa hivi kabaki na kamoja, na kenyewe amesikia injili ya Mgogo leo, anafuta, anahamia kwenye maziwa na juisi. Yesu yuko kazini kurekebisha watu. Amen. Wangapi wanataka kuwa watumishi wema? Nitakuja kumalizia kipindi kingine, nitamalizia sifa za mtu ambaye anapaswa kuwa mtumishi ambazo zimebaki, kwamba usiwe na kiburi, kwa sababu kiburi kitakufanya wewe ujione bora kuliko wengine wote pale kanisani. Kitakufanya wakati wote uone wengine unasali na wapagani kasoro wewe. Umewahi kusikia Elia siku moja, ni Elia anamwambia Mungu, manabii wote nimebaki mwenyewe. Mungu anasema umebaki mwenyewe, kuna 700. Umewahi kuona kuna wakati unajiona wewe ndio mtakatifu pekee, unasali na wenye dhambi.
Mungu anakuambia nina watakatifu wengi hapo. Kiburi sio kizuri, kwa sababu kiburi hautaongozeka. Unatamani wewe kuongoza watu. Ukiwa na kiburi huwezi kutubu ukikosea. Ukiwa na kiburi huwezi kusamehe ukiomba msamaha. Ukiwa na kiburi huwezi kujali watu. Ukiwa na kiburi unatamani wewe kuwa kiongozi tu. Ukiwa na kiburi hata kazi mnafanya na wenzako wote unamiliki sifa zote. Lakini pia nitafundisha kwamba uwe mnyenyekevu, kwa sababu mnyenyekevu ni mtu ambaye anakubali kuonywa, anakubali kukemewa, anakuwa reachable, unaweza ukamfikia kirahisi, anatubu anapokosea, anasamehe wengine, anajua anaishi na watu ambao sio kwamba wote wako sahihi, kuna wakati watamkosea, wana mapungufu. Ni mtu ambaye anakubaliana na ile mstari ya Petro, waraka wa kwanza wa Petro 5:5. Pale chini anasema nyenyekeeni, anasema jifungeni unyenyekevu pate kuhudumiana. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu rahisi. Lakini hiyo nyingine ndio hiyo nilikwambia ujitenge na dhambi za aina mbalimbali. Mungu awabariki sana. Mungu akipenda tutakuja kuonana tena. Naomba tusimame mahali tulipo. Tufanye maombi haya, alafu tutaruhusu waimbaji waliobaki na wao waimbe. Kiongozi wetu atawakaribisha kabla ya matangazo, alafu tutaendelea. Inamisha kichwa chako. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, umefunika macho, unasema Pastor, umefundisha vitu vingi, utafikiri ulikuwa unasoma moyo wangu. Unasema vitu vingi vilikuwa vya kinabii, umetabiri juu ya maisha yangu ninavyoishi. Kuna vitu kwa kweli ni Mungu amekwambia uniambie, na mimi niko tayari kutubu na kuanza upya. Niko tayari kuanza safari upya ya kiroho. Niko tayari kuamka upya, nipokee uamsho mpya. Unasema Pastor, niombee, niongoze sala ya toba, Mungu anisamee, nianze ukurasa mpya. Na unasema niko tayari Pastor, niongoze sala ya toba, Baba nisamee na kunitakasa. Ukiwa umeinamisha kichwa chako na umefunika macho, unataka nikuongoze sala hii ya toba, unaweza kuinua mkono wako juu, alafu utanifuatisha maneno haya. Inua mkono wako juu. Asante sana, mikono ya watu wengi sana. Sema kwa sauti kabisa, Bwana Yesu, umelituma neno lako kuponya maisha yangu. Wewe unanifahamu sana, madhaifu yangu unayajua, nami kwa moyo wa unyenyekevu ninakuja mbele yako, naomba unisamehe, naomba unitakase, nifanye kiumbe kipya. Kwenye kongamano la leo liwe kongamano.